بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ربنا إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا بإذن الله الكريم. Tukiendelea na darasa zetu za baada salati al-fajr, ambapo leo ni fajru يوم الأربعاء. Hii ni alfajiri ya siku ya Jumatano, الثالث والعشرين من شهر الله ذي القعدة, ya tarehe 23 ya mwezi wa Allah, mwezi wa Dhulqa'da, mwaka 1446 Hijiria. Tukisoma kitabu hiki Al-Muntakhabu min Ahadith al-Adab wal Akhlaq, kilichoandaliwa na kutungwa na jopo la maulama wa ahli sunna wal jamaa. Mlango ambao tunaendelea nao kwenye kitabu chetu ni mlango wa 23, babu sabri, mlango wenye kuzungumzia subira. Na hadithi ambayo tutaianza leo katika mlango huu ni hadithi ya tatu chini ya mlango huu, lakini ni hadithi nambari 50 kwa mpangilio wa kitabu. Wanasema mashekhe hawa rahmatullahi ta'ala alayhim wa hafidha Allahu al-ahya minhum, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بامرأة تبكي عند قبر، فقال: اتق الله واصبري. قالت: إليك عني، فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وآله وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. قال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. أخرجه البخاري واللفظ له ومسلم رحمة الله تعالى عليهما. Hadithi ya tatu chini ya huu mlango unaozungumzia as-sabr, na ni hadithi ya 50 kutokea mwanzo wa kitabu chetu. Ni hadithi kutokea kwa as-sahabiyu al-jalil Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba huyu kama anavyofahamika, kad khadama an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam 10 sinin, alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa takriban miaka 10. Mama yake Anas, Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha, alimpeleka Anas na akamkabidhi Mtume alayhi salam kwamba akutumikie huyu kwa unachokitaka, radhiyallahu ta'ala anhu. Anas huyu anasema, marra an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam bimra'atin, siku moja alipita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mwanamke fulani. Marra an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam bimra'atin, alipita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mwanamke mmoja katika wanawake.
katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabki inda qabrin, analia mwanamke huyo kwenye kaburi. Kuna kabri imezikwa mtu pale na mwanamke huyu akawa analia. Wanasema shurah, kabri hii ilikuwa ni kabri ya mwanaye, yani kana qad tuwfiya waladuha, alikuwa amefariki mtoto wake huyu mwanamke. Kwa hivyo hiyo kabri ni kabri ya mtoto wake. Tabki inda qabrin, analia katika kaburi. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimzungumzisha huyu mwanamke, ittaqillaha wasbiri, muogope Allah nafanya subira ewe mwanamke. Maneno hayo Mtume alayhi salam anayaelekeza kwa huyu mwanamke, ittaqillaha wasbiri, muogope Allah ewe mwanamke, wasbiri, nafanya subra. Qalat, akasema yule mama kwa hamaki, ilaika anni, jiweke mbali na mimi, yani achana na mimi, niache bwana. Qalat, akasema yule mwanamke, ilaika anni, jiweke mbali kutokana na mimi, ay ibtaid anni. Kisha akasema tena, fa innaka lam tusab bimusibati, na hakika wewe hujasibiwa kwa msiba wangu. Ndio maana unasema kwamba nisubiri, hujapata msiba niliyoupata wewe. Walam taarifuhu, na hakumjua yeye huyu mwanamke, hakumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ndiye mwenye kumwambia maneno yale, ittaqillaha wasbiri. Hakufahamu. Lau angelifahamu kwamba anazungumzishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa namna Mtume alivyokuwa na nafasi kwao na heshima waliokuwa wakimpa katika zama hizi, asingelizungumza haya maneno. Lakini walam taarifuhu, na hakumjua yeye kwamba ndio mwenye kumsemesha. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuongeza maneno mengine baada ya mwanamke huyu kuzungumza haya. Faqila laha, pakasemwa kuambiwa yeye, akaambiwa huyu mwanamke, innahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika yeye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Una habari gani wewe? Huyo uliyomjibu kwa majibu hayo ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio anaambiwa huyu mwanamke. Faatat baba an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaujilia mlango wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bimaana baada ya kusikia hivi huyu mwanamke kwamba kumbe majibu yale nilikuwa nikimjibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akatoka haraka kuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno haya, faatat baba an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaujilia mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake akaja nyumbani kwa Mtume. Falam tajid indahu bawabin, na hakuwakuta hapo katika mlango wa Mtume alayhi salam walinzi. Indahu ay inda albab. Falam tajid indahu bawabin, na hakuwapata hapo katika mlango wa Mtume alayhi salam walinzi. Labda pana watu wa kuhoji kwanza ndio uingie, na kwenda wapi, utakuzungumza na nani, kadha kadha, kama ilivyo milango ya watu wakubwa, as-salatin wal umara wa ashabul jah, milango ya watawala Na maamiri mbalimbali na watu wenye nyadhifa, huwezi kuingia tu. Ala alaqal utahojiwa kwanza, upekuliwe, labda hauna silaha wewe na vitu vingine vya hatari. Sasa kwa Mtume alayhi salam mambo hayakuwa hivi. Huwa Rasulullah, ni mtume wa Allah. Allah ameahidi kumlinda mtume wake na anafanya kazi ya umma. Kwa hivyo kumpata na kumuona ilikuwa ni sahali. Falam tajid indahu bawabin, na hakuwapata hapo katika huo mlango wenye kulinda walinzi. Faqalat, akasema huyu mwanamke, bimaana alimdiriki Mtume alayhi salam moja kwa moja, anazungumza akiomba udhuru, lam a'rifka, sikukujua wewe ya Rasulullah, mimi sikukujua wakati ninazungumza na wewe. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, akimfundisha sasa. Na hapa tuna somo kubwa sana la uongozi. Innama sabru inda sadmati alula, hakika si vinginevyo subira, yani mahala pake hasa hiyo subra. Innama sabru, hakika si vinginevyo subira, inda sadmati alula, ni pale, na wengine wanasema ni wakati wa pigo la mwanzo. Inda sadmati alula, ni wakati wa pigo la mwanzo, kishindo kile cha mwanzo kabisa. Hapo ndipo subira inapotakiwa ipatikane. Unapopata jambo zito la kuumiza, jambo la msiba, janga fulani, basi subira inatakiwa ipatikane kwako mwanzoni mwa jambo hilo. Sio kwamba ushaharibu, ushazungumza maneno mabaya, ushagombana, umeshazungumza kufuru pengine, huko baadaye huko watu wamekutuliza na nini, ndio unajifanya kwamba basi bwana, wacha nifanye subira. Hapana, subira ni pale mwanzo wa tukio, lile pigo linapokupiga pale pale usubirie. Hadithi adhim. Hadithi hii kaipokea Imam al-Bukhari, na hili ni tamko lake rahimahullahu ta'ala, ni tamko la Imam al-Bukhari. Kadhalika hadithi hii kaipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Hadithi na mafundisho mengi, na baadhi ya hayo yatatajwa na maulama wetu hawa katika fawaidul hadith. Lakini kwa ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni nasih lil umma, ni mwenye kunasihi umma, akiwa nasihi wanaume na wanawake na watu wote katika umma. Kama tukio hili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameliona jambo kwa mwanamke huyu kwamba analia kwa kupitiliza kwenye kabri ya mtoto wake ambaye amezikwa, akampa usia, ittaqillaha wasbiri, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamama, katika msiba huu ulioupata usikosee sasa, lakini fanya subira. Yaonyesha wazi kwamba kilio ambacho walikuwa wanalia hakikuwa cha kawaida. Ndiyo Mtume alayhi salam akampa maneno haya kama wanavyoeleza shurah. Huyu mwanamke, kama ilivyokuwa watu wengi wenye majanga wanakuwa na fadhaa kubwa na hamaki, akajibu kwa haraka kwamba jiweke mbali na mimi, achana na mimi bwana, wewe hujasibiwa kwa msiba wangu. Na hii ni tabia wako nayo watu wengi wenye kupata misiba. Inawezekana wewe unamnasihi kumcha Allah katika msiba wake na kusubiria kwa misingi ya Kiislamu, lakini asikusikilize. Na pengine akapata wapambe pembeni ambao wanajifanya kwamba ni wafariji wa mfiwa. Mwache tu, amefiwa huyo jamani, mwacheni. Labda mtu analia na kujitupatupa huko, wengine Kufungua nguo wakazichana, kama ni wanawake nguo zikawaanguka, ushungi ukamtoka, kanga zikamwanguka, akizungumza maneno mabaya mabaya, wakati unamnasihi yeye huyo mwenye msiba hataki. Yanatokea hayo. Na kuna wapambe pembeni wanakuambia muache, muache aliye jamani. Na hii tabia wanayo wanawake sana, aliye mpaka tosha yake, amefiwa huyu jamani, Msiba usikie kwa mwenzako bwana, ndio lugha zao hizo, Hayaja kufika wewe, kadha wa kadha. Huyu mama akazungumza mfano wa haya maneno kwamba hujasibiwa na msiba wangu, kama tunavyozungumza sisi katika misiba yetu, lakini hakumjua Mtume alayhi salam. Sasa angalia tunavyofunzwa adabu hapa na Mtume alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua kipindi ambacho anapitia huyu mama, huyu mwanamke, akamvumilia. Mtume alayhi salam aliyavumilia haya maneno kwa kujua kwamba huyu mwanamke anapitia kipindi kigumu. Hakumlaumu wala hakumtolea maneno ya kumhuzunisha zaidi. Mtume akanyamaza akaondoka. Baada ya kuambiwa vile, achana na mimi, hujasibiwa kwa msiba wangu, khalas, Mtume kaenda zake, kwa sababu ya kuhurumia mazingira na kipindi ambacho yuko nacho, mtu kafiwa. Sisi pia tujifunze tabia hii, kuna funzo hapa. Wakati mwingine unaweza kumkuta mtu katika mazingira mabaya, mtu ana ghadhab au katika janga limemfika, ukamzungumzisha jambo akatoa majibu yasiyokuwa ya kawaida. Using'ang'ane pale pale na wewe kulipiza. Watakiwa uthamini au kwa uchache uguswe na mazingira yaliyokuwa nayo na umpe udhuru kwamba huyu katika mazingira haya, wacha mimi nitoke kwanza, hatuwezi kuelewana hapa. Usiongeze tena maneno makali kwa mtu mwenye msiba kwa kuwa tu hajakujibu vizuri. Haya, mfano ni mmoja wetu amejibiwa hivi msibani, inatokea haya, ukapata majibu haya, hebu achana na mimi bwana, wewe hujapata msiba wangu, wewe utanyamaza? Watu wanajibiwa huko, wewe ni wa kwanza kufiwa bwana, wamefiwa wangapi bwana? Msiba msiba, watu wamefiwa shekhe. Kuna mtu mwingine kafiwa na familia nzima, huyu tu tena mtu mwenyewe ashakuwa mzee huyu, sasa unataka aishi mpaka lini? Utapata maneno kweli kweli. La, Mtume alayhi salamu hakuzungumza hivyo, lakini pia hakuweka kinyongo. Funzo lingine la kiuongozi hili. Hata yule mwanamke alipotoka baada ya kujua kwamba yale majibu alikuwa akimpa Mtume alayhi salam, akaenda nyumbani kwa Mtume sallam, Mtume hakuweka kisasi wala kinyongo. Wewe ni wa kunijibu vile mimi, mfano, wewe ni wa kuniambia maneno yale, si unanielewa? Alipofika akajieleza, sikukujua. Mtume alayhi salam akampa mafundisho tu. Subira ni pale kwenye pigo la kwanza yamekwisha, hakuna story tena. Huna adabu na nini, mnajisahau sana nyinyi na nini na nini. Hakuna story ndefu hapo iliyotoka na saa khalas. Kuna funzo kubwa tunalipata hapa. Hadithi nyingine hapa ni hadithi nambari 51 katika mlango huu huu wa subira, Na ni hadithi ya Anas vile vile, sahaba yule yule wa hadithi iliyotangulia ndiyo huyo huyo anasimulia hadithi hii nyingine. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, kutokea kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna Allah qala, hakika Allah amesema. Na hadithi hii kwa hivi ilivyokuja ni alhadithu alqudsi, alhadithu arrabbani, alhadithu alilahi, yote ni majina yake. Hii ni hadithi alqudsi, ni mapokeo hayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayapokea moja kwa moja kutokea kwa Mola wake.
Qala, amesema Anas, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema. Mtume anasemaje? Inna Allaha qala, hakika Allah amesema. Mtume alayhi salam anapokea kutoka kwa Mola wake, idha ibtalaitu abdi bihabibatayhi fasabara awadtuhu, ay awadtu anhu, awadtuhu minhuma aljanna, yuridu anhu. Naam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kama anavyotusimulia Mtume alayhi salam, idha ibtalaitu abdi bihabibatayhi. Allah kwenye hadithi al-Qudusi hii anasema pindi nitakapo mpa mtihani mja wangu, idha ibtalaitu ay ikhtabartu, nitakapompa mtihani, nitakapomjaribu, ndio maana yake. Idha ibtalaitu abdi, pindi nitakapompa mtihani mja wangu, bihabibataihi, kwa kukosa vipenzi vyake viwili. Na hapo maana yake ni macho. Kwa nini macho yameitwa alhabibatan, vipenzi viwili? Kwa sababu huma ahabbu a'dha al-insan, ni katika vyenye kupendeza zaidi katika viungo vya mwanadamu. Kama kuna viungo muhimu vyenye kupendeza kwa mwanadamu kwa matumizi mengi, basi ni macho. Ndio maana kuyakosa macho ni mtihani mzito sana. Hii wallahi alazim. Idha btalaitu abdi, pindi nitakapompa mtihani mja wangu, bihabibataihi, kwa kuvikosa vipenzi vyake viwili, ndio maana yake bifaqdi habibataihi, kwa kuvikosa vipenzi vyake viwili. Vipenzi viwili hapa nini? Aiwa, biainaihi, macho yake mawili. Fasabara, na akasubiri, akawa macho ameyakosa, labda amezaliwa na huo upofu, ni kipofu toka kuzaliwa, akalisubiria hilo, ikawa vitu yanahadithiwa tu, wala hajui vilivyo. Anahadithiwa nyumba zilivyokaa, kuna mnyama fulani yuko hivi, gari liko hivi, barabara iko hivi, hajawahi kuona vitu hivyo. Nyinyi ndio mnamsimulia vilivyo. Yeye anakuuliza kizuri sana hicho, kikubwa sana, kikoje bwana? Unamwambia kazaliwa kipofu. Na wengine wanapofoka baada ya kuwa walikuwa wanaona kwa maradhi tu na mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu alikuwa anaona pengine katika ujana wake na katika umri wake wa makamu alikuwa akiona, labda anafikia utu uzima, macho yanapofuka, anarudi anakuwa ni kipofu baada ya utu uzima. Na wengine hupofuka kwa maradhi hata wakiwa ni vijana, bali wengine hupofuka wakiwa watoto kabisa. Sasa Allah anasema pindi nikimpa mtihani mja wangu kwa kuyakosa macho yake mawili, fasabara, na akasubiria juu ya huo upofu, kuna fadhila kubwa sana. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kwenye kutoa mitihani yake. Waweza ukajiona wewe mwenye macho umefaidi sana kwa kuwa una macho. Naam, ni neema, lakini wallahi huenda yule aliyekosa macho yeye amependelewa kheri zaidi. Huwezi kuyajua hayo mpaka ukisoma hadithi kama hizi. Hebu tizama maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika alhadith alqudusi. Fasabara, akasubiria huyu kipofu asiye na macho, awadhtuhu minhuma, nitambadilishia yeye kutokea kwenye macho hayo mawili aliyoyakosa. Awadhtuhu minhuma, nitambadilishia yeye kutokea kwenye macho hayo mawili aljanna, pepo, ndio itakuwa badali ya kuyakosa macho. Ameyakosa macho duniani, basi mimi Allah anasema nitampa yeye badali ya janna. Hebu niambie, Kuna faida gani kubwa ya mja Muislamu mu'min kuliko kupata janna ya Allah? Hebu jalia, wa nasallallahu alafia, ikawa una macho mawili yanaona kweli kweli, tena yakasifiwa macho makali, kiona mbali, si ndio? Naona kweli kweli, ukifinya jicho moja ukitazama kama vile lenzi, utafikiri darubini, waona kule. Ukapata macho kama hayo makini kabisa, ukaishi nayo duniani, lakini akhira ukakosa janna, ukawa min ahli nar. Yale macho faida yake nini? Ikiwa katika maisha ya kudumu wewe ni mtu wa motoni, waliyadhu billah. Lakini mtu ameyakosa macho hapa katika maisha ya kupita, akayakosa macho akaishi kipofu, akiongozwa hapa na kule, Allah akaja akampa macho na janna katika maisha ya kudumu. Sisi tunaoona na hao vipofu wapi walio na faida? Lakini ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usilione hili. Wa ma'a dhalik, pamoja na hayo wanachozungumza maulama, kumbe macho ni neema kubwa hata katika ulimwengu, na ndiyo maana wale walioyakosa macho wakafanya subira, ujira wao ni mkubwa kama hivi. Badali yake ni nini? Ni janna. Pia tumeona hapo katika hadithi hii, si kila aliyekosa macho anastahiki ujira huu wa kupewa badali ya janna, la, bali pana sharti hapo, fasabar, akasubiria juu ya huo upofu au kukosa macho. Na neno hili ndiyo mahalu ashahid, ndiyo mahala panapochukuliwa ushahidi kwa hadithi hii kuwekwa katika mlango huu wa subira. Akasubiria, maana si watu wote waliokosa macho wakasubiri. Kuna watu wamekosa macho, lakini mpaka nyinyi wenyewe mnasema huyu afadhali pia haoni, alivyokuwa mtata na ule ukipofu wake, hakuna mambo hayo. Mpaka nyinyi wenyewe mnasema jamani, angekuwa naona huyu kipofu lakini muasherati, wale wanawake hawaoni, lakini atongoza kila mwanamke. Vipi sasa? Nini? Hajui mzee, hajui kipofu, ana tabu. Wako hao, hajasubiria katika ibada, si mtu wa taa, hana sala, hana chochote. Ukimwambia analalamikia, anasingizia macho. Nendeni mkaswali nyinyi wenye kuona bwana, mimi sioni. Sasa nendeni nyinyi bwana, wakati kuna vipofu wengi tu wanaswali, wanaongozwa misikiti, bali wengine mpaka wanazijua njia za msikitini kwa wanavyopenda ibada. Wewe unafikiri kukosa macho mchezo? Nendeni kwanza. Yani ibada hayupo, ni mtu mtata, anashari, mpaka mnaambiana huyu angekuwa anaona ingekuwaje? Hali hii haoni, kazi ni hii. Kipofu waruwaru, mcharuko. Sio watu kama hao. Hata walemavu wengine, na baadhi ya walemavu wa kutembea ni viwete, watu wakasema huyu sasa angekuwa anatembea ingekuwaje? Kwa alivyo fedhuli, mjeuri, mtu wa ugomvi, wakati wote atakupigana. Utaniambia nini kwani wafu kwenye kiti? Utaniambia nini? Sichezee na nini? Au wale mabubu, unasema huyu angekuwa anasema huyu, shughuli ingekuwa kubwa kweli. Unamuona ni bubu, lakini kila habari anataka akusimulie. Mzee mmoja ananiambia, wewe angalia hikma ya Allah, mabubu wengi wa Mbeya. Mzee wangu mmoja, haya wangekuwa wanasema au watu wenye vigugumizi ndio wenye kupenda kuongea, penda kuchangia mada kweli, lakini mkimpa nafasi nusu saa yuko hapo hapo, lakini akimaliza anyosha kidole tena. Sasa wewe kusema una tabu. Ndio hivyo Allah huweka watu wake hivyo.
Anasema yuridu anhu, maneno haya alikuwa na tafsiri pale, anakusudia anhu ay awadtuhu ay awadtu anhu, nitambadilishia yeye kwa huo upofu wa kukosa macho mawili janna. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, sawa sawa. Sharhul Gharib, kusherehesha maneno mageni yaliyokuja hapa. Imekuja ilaika anni kwenye hadithi ile yule mwanamke kule juu, Maana yake ibtaid anni wa kuffa, jiweke mbali na mimi, wa kuffa na koma, jizuilie na mimi, ndio maana yake wa kuffa, wacha. Lam tusab bimusibati, limekuja ile neno hujasibiwa wewe kwa msiba wangu, yani lau usibta, maana yake hapo yani anakusudia lau usibta bimithli musibati, lau ungelisibiwa wewe kwa mfano wa msiba wangu, la adhartani fima af'alu, basi ungenipa udhuru mimi katika kile ambacho ninakifanya, lakini hujafiwa wewe bado bwana, sikia tu wewe. Sawa, watu wamefiwa, kifo kinauma na vifo vingine vinaumiza kweli, lakini usipitilize kwamba umefiwa sana na mtu alikugusa mpaka unasema sasa bora ningetangulia mimi. Ata'taridhu ala aqdarillah, maneno mazito sana. Wewe unaweka upinzani juu ya makadirio ya Allah, unamchagulia Allah cha kufanya kweli, kwamba aliye bora kufa ilikuwa ni wewe, sio huyo aliyefariki. Au ukajitia kwamba bora nife naye. Huo ubora huo umeutoa wapi? Kwani roho ni ya kwako? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumiliki hizi roho na uhai. Anatupa uhai anavyotaka na kuondosha wakati atakao, kwa mpangilio na utaka yeye. Ndio maana maneno ya Kiislamu makubwa kabisa, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Khalas, sisi ni wa Allah, milki yake, anafanya atakalo, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kurejea, ni chake Allah kile ambacho amekichukua na ana kingine cha kutoa. Khalas,